Kuna bahati, bidii na utunzaji katika eneo la Eldoret ambapo John Wanyama yuko na Wanyama. Kulingana na mwenyekiti wa wachuuzi katika eneo hilo, kuna hatari ya mlipuko wa magonjwa katika soko. Hebu tueleze kwanza kabisa uko wapi na nini kinaendelea nyuma yako? Naona kuna tingatinga, chunga kisije kikakugonga.
Naam, Hassan na Rashid, hapa niko katika soko la vyakula katika kaunti ya Uasin Gishu. Soko hili liliweza kupata umaarufu mwaka uliopita baada ya soko wachuuzi kuweza kufurushwa katika soko hili na maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu pale ambapo walisema kwamba soko hili lilikuwa chafu na lilifaa lirekebishwe na kuwekwa choo safi. Kazi hiyo yote wameweza kutekeleza Rashid na Hassan katika soko hili nyuma yetu, lakini halijaweza kufunguliwa. Wameweza kufanya kazi safi, tumeweza kuwa hapo ndani kuangalia, tumeweza kuona kwamba kaunti ya Uasin Gishu pia imeweza kuongeza nafasi za wachuuzi, lakini kile ambacho kinawatia wasiwasi wachuuzi takriban 2000 katika soko hili ni kwamba tangu mwaka mmoja uliopita na miezi 4, mahakama ikaamua miezi 2 iliyopita kwamba wachuuzi waweze kurejeshwa katika soko hili, lakini hadi sasa hilo halijaweza kutimia. Pengine tuongee na mwenyekiti wa soko aweze kutueleza mbona soko hili halijaweza kufunguliwa licha ya kwamba mahakama ilifanya uamuzi kwamba soko lifunguliwe, muendelee na biashara.
Kwa majina ni Zakayo Maina, chairman wa Wholesale Market. Kwanza nataka kushukuru Radio Citizen kwa kuwa huwa anatuangazia na anaarifu wananchi ile kitu kinachoendelea. Kwa kusema kweli, ni mwaka moja na nusu tangu soko ifungwe na mahakama iliweza kuamuru ama kutoa uamuzi soko iweze kufunguliwa na kila mtu aweze kurudi mahali pake. Na kutokea sasa ni kama miezi 2 iliyopita, na kusema ukweli soko haijawahi kufunguliwa kwa sababu hata mkiangalia gate zimefungwa na wanawaacha tu gate kidogo tu ya watu tu wenye wanaingia huko kujionea vile soko imejengwa, na kweli soko imejengwa mzuri na watu wangetaka kurudi, hasa katika huu msimu wa mvua tunaona hasa hata magonjwa itaweza tokea, na tungetaka watu wote waweze kurudi tena. Waliweza kutengeneza stalls zingine kama 300. Hii stalls zenye walitengeneza 300 hizi hata hazijapewa wenye walikuwa wanahusikana kama hapa sokoni, kwa sababu wafanyabiashara hapa walikuwa kama 2000 na wenye wamepata ni watu wachache sana, na wenye tena walikuwa na stalls zile original ni 608, na kati ya hii 608 wenye wamepata ni kama 150. Hao wengine hawajapata. Hizo allotment zote, leta zote zimewekwa huko kwa CEO. Tukienda huko tukiwasiliana na yeye anatuambia soko itafunguliwa, mara itafanywa namna gani, mara watapewa, na hatujapata. Hata jana tulibidi tuwaandikie barua tuwaeleze sasa kama wakishindwa kufanya hivyo tutarudi tena kotini, kwa sababu tunaona watu wanaumia na tunaona kabisa hii ni msimu wa mvua na hatungetaka hii kaunti yetu wakati wa mvua maradhi iweze kutokea. Tena tunaona ni si mzuri kila saa tuwe tunafurutana, si mzuri na ni haki yetu ya haki ya mwananchi. Tena tungetaka kabisa, tunaomba His Excellency Governor, tafadhali mahali ulipo, kwa sababu tunajua wewe unaona runinga hasa hii ya Citizen, tafadhali ona wananchi wako wanateseka huko nje, na tunangeomba tu tafadhali uweze kuingilia na watu waweze kurudi na kila mtu arudi mahali pale alikuwa, kwa sababu mahakama ilikuwa imeamuru namna hiyo kabisa.
Asante sana. Pengine tusikie kwako neno moja tu.
Kwa majina ni Stephen Tong, ni treasurer ya Wholesale Market. Mimi naye ni mjuzi wa hapo. Ile kitu yenye hatujakubaliana naye kabisa, wakati wa mvua iko sewage zenye ziko hapo kwa hiyo soko na zinatoa maji chafu na watu wanauzia hapo hapo, na hiyo ni chakula yenye watu wanakula. Sisi tunashindwa hii tangu soko hii itengenezwe na ikubaliwe tuingie huko ndani. Tutaingia wakati gani? Na hii wakati ni wakati wa mvua. Mama wazee na nini, watu wako na loan yote wameshindwa kulipa, wengine wamekufa, wengine wameenda nyumbani, wameshindwa hata kufanya kazi kwa vile hali ya kufanyia kazi ni mbaya sana. Kwa hivyo tunaomba Uasin Gishu, gavana wa Uasin Gishu afanye juu chini vile iliamuliwa na koti, wachuuzi waingie huko na kila mtu aingie mahali pake vile ilikuwa imekubaliwa, kila mtu afanye kazi yake. Hiyo ndio tunaomba.
Naam, wa mwisho kabisa.
Kwa majina naitwa Peter Wenena, mimi ndio organizing secretary hapa sokoni. Cha kwanza ni kushukuru kaunti yetu kututengezea soko, soko ni safi, lakini kuna shida tu moja ambayo iko. Hii soko wamesema wanafanya allocation. Na hii soko nafikiri tulikuwa tumefanya kazi tayari ndani.
Kwa hivyo naomba tu serikali ya kaunti waturudishe sokoni ndani, kwa sababu ukiangalia kama huku nje kuna watu ambao wanafanya kazi ya oraora. Tunasikia kuanzia Jumatatu watafukuzwa, wataenda wapi? Na hii soko wameallocate watu wageni, watu ambao wametoka reserve. Sisi sijui tutafanya namna gani. Tunaomba county governor wetu wa Uasin Gishu na kushukuru kwa kutujengea soko ni safi, lakini tusaidie tu wamama sasa watakuwa wakihangaika wakati ya mvua. Kazi itakuwa ni ngumu. Kwa hii soko yetu watu wameenda mwaka mzima, mwaka moja na nusu sasa, kuna watu ambao wamefedi kulipa loan za watu, wametoroka, wengine wamekufa kwa sababu ya uoga. Lakini sasa nakuomba tu tufungulie soko vile koti ilisema, na watu ambao walikuwa ndani warudi ndani.
Naam. Pengine pia tunaambiwa kuna madeni mengi ambayo wachuuzi mko nayo hamjalipa serikali ya kaunti.
Nafikiri kuna deni ambazo zilikuwa za arrears zilitokea wakati ya clashes 2007, na nafikiri tulikuwa na mkakati mzuri wa kulipa, tulikuwa tumesikizana nao tutakuwa tukilipa in bits. Lakini nauliza kwa sababu kama saizi kuna zile stalls mpya zimewekwa, hao wageni ambao wanapewa na hawana deni. Sisi ambao tulikuwa zamani tunadaiwa deni, na hao wengine waletwa wageni wanapewa zile. Hata kuna wakati tuliuliza tukaambiwa pesa ndio inaongea. Kwa hivyo naomba tu hata tufanyiwe, tutolewe arrears hizo kama vile tunafanyia arrears huwa zinatolewa, tutashukuru Mungu.
Naam. Rashid na Hassan, ni kwamba soko hili ndio soko kuu katika kaunti ya Uasin Gishu linaloshughulikia wakazi hapa kwa sababu ya tumbo. Wote wanakuja hapa kununua vyakula na kuenda makwao, lakini sasa ni tatizo. Tutakuwa tunamtafuta waziri wa biashara aweze kutueleza ni vipi soko limejengwa, liko nadhifu, usafi uko hali ya juu na nafasi pia zimeweza kuongezwa nafasi 300, lakini iweje miezi miwili baada ya mahakama kuamua kwamba wachuuzi waweze kurejea sokoni hawajaweza kurejea? Ni swala ambalo tunafuatilia, tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi waziri pia atakuwa amedokeza hapo baadaye. Kwenu studio.